إنما الأعمال بالنيات.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna ilman ya rabbal alamin. Awali ya yote tunamhimidi Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu tunamwomba Allah zimimine kwa kipenzi wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukiwa tunaendelea na kitabu chetu Umdatul Ahkam, ambapo katika darsa iliyopita tulikuwa tunaishi na hadithi ya 7 na ya 8 kama nitakuwa sijasahau, ambapo leo tutahamia kwenye hadithi ya 9 na Allah subhanahu wa ta'ala akituwafikia tutahamia kwenye hadithi ya 10. Bismillahir Rahmanir Rahim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
An Aisha radhiyallahu anha
عن عائشة رضي الله عنها
qalat
قالت:
kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam
كان النبي صلى الله عليه وسلم
yu'jibuhu at-tayammunu
يعجبه التيمم
fi tana'ulihi
في تنعله
wa tarajjulihi
وترجله
wa tuhurihi wa fi sha'nihi kullihi.
وطهوره وفي شأنه كله.
Akhrajahu al-Bukhari.
أخرجه البخاري.
An Nu'aym al-Mujmiri
عن نعيم المجمر
an Abi Hurairah radhiyallahu anhu
عن أبي هريرة رضي الله عنه
عن النبي صلى الله عليه وسلم
عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال:
أنه قال: إن أمتي يدعون يوم القيامة
إن أمتي يدعون يوم القيامة
غرا محجلين
غرا محجلين
من آثار الوضوء،
من آثار الوضوء،
فمن استطاع منكم
فمن استطاع منكم
أن يطيل غرته فليفعل.
أن يطيل غرته فليفعل.
وفي لفظ لمسلم:
وفي لفظ مسلم:
رأيت أبا هريرة يتوضأ
رأيت أبا هريرة يتوضأ
فغسل وجهه ويديه
فغسل وجهه ويديه
حتى كاد يبلغ المنكبيه،
حتى كاد يبلغ المنكبين،
حتى كاد يبلغ المنكبين،
حتى كاد يبلغ المنكبين،
ثم غسل رجليه
ثم غسل رجليه
حتى رفع إلى الساقين،
حتى رفع إلى ساقيه، ثم قال:
ثم قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم
سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
يقول: إن أمتي يدعون يوم القيامة
إن أمتي يدعون يوم القيامة
غرا محجلين من آثار الوضوء،
غرا محجلين من آثار الوضوء،
فمن استطاع منكم أن يطيل غرته
فمن استطاع منكم أن يطيل
وتحجيله فليفعل.
وتحجيله فليفعل.
وفي لفظ لمسلم:
وفي لفظ مسلم:
سمعت خليلي رضي صلى الله عليه وسلم يقول:
سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول:
تبلغ الحلية من المؤمن
تبلغ الحلية من المؤمن
حيث يبلغ الوضوء.
حيث يبلغ الوضوء.
Ni hadithi ndefu na riwaya nyingi. Nasema
Hapa kwenye mimi umesema mimi hapa mwisho
wapi?
Wapi?
Min almu'minina kwa
Mimi nimesemaje?
min almu'minina sawa. Sukuna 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 kwa kufuatana.
Nyie mtaka kumsomeje?
Yaani yeye anasema kwamba ulisoma minal na wakati hapo imeandikwa min. Sasa
Hapo kuna nini? Lazima tusome kwanza hivi, kwa sababu zimetukutana sukuni.
Mbili
Sukuni ya kwanza ni n, alafu lam lam,
kwa
Wakiarabia wanasema lam saknal. Kwa nun ina sukun na lam ina sukun, utasomaje? Lazima moja ife, sukuni moja ifanyeje? Ife. Na iliyokufa hapo ni ile ya kwanza, minal. Ukisema min alafu uunganishe ngumu. Ndio bana nimesoma hiyo bana. Sasa ametueleza hapa, ametukumbusha, hatujaona hadithi ikieleza masala mazima ya masikio. Haipo hapa katika masala ya nini? Masikio hayapo. Sasa hapa inakuwaje? Ni kweli, kwanza umenikumbusha kitu muhimu sana pale. Wanawazuoni kwanza wana hukumu mashil udhnain, hukumu ya kupaka masikio mawili, hiyo jambo. Lakini mbili, hal yu'khadhu ma'un jadidun limashi al-udhnain, hivi huchukuliwa maji mengine kwa ajili ya kupaka masikio mawili. Na tatu ni sifatu mashil udhnain. Mambo mangapi hayo? Matatu. Utaratibu wa kupaka masikio mawili. Hiyo ni vitu vitatu ambavyo wanazuoni wanavizungumza. Sasa ina maana vinapatikana wapi katika hadithi? Vinapatikana hapa, thumma adkhala yadahu fi tawri famasaha ra'sahu, kisha akapaka kichwa chake. Fa aqbala bihima wa adbara, alipopaka kichwa chake akapaka akianza mbele, aka aqbala bihima, akaenda mbele kwa mikono yake, wa adbar, na akaenda nyuma. Maratan, kafanya mara moja. Alipotoka hapa akasema thumma ghasala rijlaihi. Ukiangalia hadithi ya pili, ukisoma hadithi ya kwanza pia ni hivyo hivyo, haipo masahal udhnain, si haipo? Sasa mbona sisi tunapaka? Sasa hapa jambo la kwanza, ipo hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wasalam, al-udhnani min ar-ra's, masikio mawili ni katika kichwa. Masikio mawili ni katika kichwa. Ikiwa ni katika kichwa, kama unavyopaka kichwa, paka hivyo hivyo masikio mawili. Sasa wanazuoni hapo wakatoa hukumu, mashul udhnaini sunnatun, kupaka masikio mawili nini? Ni sunna, ndio hukumu yake. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, je, huchukuliwa maji mengine kwa ajili ya kupaka kichwa? Kupaka masikio, huchukuliwa maji mengine? Yaani ushapaka karudisha. Je, unateremka moja kwa moja kwenye masikio au unachukua maji mengine unapotesha mikono yako hapo ndo unapaka? Hapa kuna ikhtilafu kwa wanazuoni. Kuna nini? Kuna ikhtilafu kwa wanazuoni.
Baadhi ya ulama wanaona kwamba unachukua maji mengine, na wengine wanaona kwa kuwa ni sehemu ya kichwa, basi ukipaka kichwa paka na masikio. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam hakuonekana ya'khudhu ma'an jadida, hakuonekana kuchukua maji mengine. Kwa hiyo ukipaka kichwa chako, teremka hapo hapo paka nini? Paka masikio, kwa sababu al-udhunani min ar-ras, masikio mawili ni sehemu ya kichwa. Tuelewana vizuri? Inabaki sasa wasifu wa kupaka. Unapakaje? Wasifu wa kupaka sio mkubwa sana, ni kidole sababa hivi vidole viwili unaviingiza katikati, kisha ibham alibham hadha hadhani alibhaman yukhalifani, vinaenda kinyume, haviingii katikati, vinakaa juu, vinakaa juu nje, hivi vinaingia ndani, hivi vinakaa nje. Sasa unachokifanya wewe ni kuvichezesha hivi vidole vipakae masikio. Ukishachezesha unamaliza na vidole gumba unapitisha juu tu hivi, mmaliza. Wewe umepaka hivi, alafu umefanyaje? Umerudisha ule ule unyevunyevu uliobaki umeingiza hapa. Kwa hiyo kidole hapa unaingiza kwenye tundu hapa, unapandisha hapa, unaona hapa kuna kama kuna nini fulani kama vile kingozi ngozi kimezuia hapa. Wewe ukitoka hapa unapandisha juu hapa, unachezesha, alafu unapitisha nini kidole gumba wapi? Juu hivi, unakuwa umemaliza. Kidole shahada asababa, vidole hivi vinakaa ndani, unavichezesha mle ndani, alafu vidole gumba vitakaa juu. Mkono mara moja, mkono wa kushoto na sikio la kushoto, mkono wa kulia na sikio la nini? La kulia. Huo ndio wasifu wa kupaka nini masikio. Wakati gani tunachukua maji mapya? Ni wakati ambao tumepaka alafu tukahisi kuwa vidole vimekauka, havina unyevunyevu. Hapo sasa ni sheria kuchukua maji mengine. Na hiyo inaweza ikatokeaje? Inaweza ikatokea umepaka wewe mwenyewe alafu mtu akuzungumzisha au unamwambia mtu kitu, zikapita sekunde kadhaa, ukiangalia kidole chako hakina unyevunyevu, utapakaje? Tunachokitafuta ni unyevunyevu wa maji uhamie kwenye masikio, ambapo ukitumia sasa hivi unyevunyevu ule haupo, inakulazimu uchukue maji mapya. Kwa hiyo asli ni kutosheka na maji kutoka nao kichwani, ndio asli. Lakini maji yale yakiwa yamekauka, unyevunyevu haupo, ni sheria kuchukua maji mengine ili upake, ili lengo liweze kufikiwa. Nafikiri hiyo sehemu uliokumbusha umefanya vizuri sana. Umefanya vizuri sana hiyo sehemu kunikumbusha.
Naomba kuuliza
Unataka kuuliza
na kwenye kusukutua, mimi nashindwa kupandisha maji puani, naweza nikaweka maji mengine,
vipi?
nilisukutua, alafu nikachukua nikapandisha maji puani nikameka,
Aha.
inafaa hivyo?
Swali lako sijaipata vizuri.
Ile kufanya nini mara tatu hivi. Anapata na nini na nasukutua na hapo na.
Hawezi. Aha, sasa unataka kuchukua maji mengine. Aha. Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anafanya mambo matatu kwa wakati hapo hapo. Anaweka maji wapi? Kinywani, alafu anabakisha. Anapeleka wapi? Puani, alafu anaanza kutoa maji ya wapi? Aliposukutua anatoa hapa na anakema. Kwa hiyo vitendo vitatu amefanya: kasukutua, kapandisha na katoa.
Kwa michoto mingapi? Bithalathi gharafati. Sasa huyu mtu hawezi mwingine, pengine akiweka hapa huyavuta yote. Ushakuwa kwa mtu mwingine ni hivyo, amefundishwa hakuweza, akiweka hapa anavuta yote. Kwa hiyo hakubaki mengine ya kufanyaje, ya kupandisha. Anachukua mengine, anachukua bila matatizo. Anachukua kwa sababu gani? Kama hatochukua si hawezi pandisha. Hivi sasa ana dharura kufanyaje, ya kuchukua maji mengine ili hili jukumu hapa liweze kufanyaje, kutekelezwa.
Na utachukua baada ya kusukutua mara tatu au
Pale pale. Ushasukutua mara tatu, maana yake ume maana yake unasukutua hapa mara moja, mara mbili, mara tatu. Ukimaliza pandisha maji puani. Asante. Tunaingia kwenye hadithi sasa nyingine. Nafikiri hapo tumemaliza. Kwenye masala ya kupaka mashu wal amama na nini ipo mbele, ndio maana nimeiacha. Kupaka kwenye kilemba, kupaka sijui kwenye nini, mashu al-khuffain nimeiacha kwa sababu hadithi ziko wapi? Mbele. Tunaenda kwenye hadithi ambayo ni ya leo. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, kutokana na upokezi wa Aisha Allah amuiradhi, qalat, alisema kana an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuwa mtume alayhi salatu wasalam, yu'jibuhu tayammunu, akipendezwa na kuanza vitu na kulia kulia, akipendezwa na kuanza vitu kuvifanya kwa upande wa kuliani. Si tunaweza kuweka lugha fupi, anapendezwa sana na kulia kulia. Hapo baadaye tutakuja kutoa ufafanuzi. Kulia kulia fitanauli, katika kuvaa kwake viatu, watarajulihi, na katika kutengeneza kwake nywele, watuhurihi, na akipendezwa na kulia kulia katika kujitaharisha kwake. Akiwa anajitaharisha udhu, basi ni kulia kulia anapendezwa. Akiwa anajitaharisha kwa maana ya josho kubwa, kulia kulia. Wa fi sha'nihi kullihi, lakini akipendezwa na kuanza na kulia kulia kwenye mambo yote. Narudia hadithi hiyo. An Aisha radhiyallahu ta'ala anha wa ardaha, kutokana na upokezi wa Aisha Allah muiradhi na mridhie, qalat, alisema kana an-nabiyu, alikuwa mtume sallallahu alayhi wasallam, yujibuhu tayammum, anafurahishwa na kupendezeshwa sana na kuanza mambo na kulia kulia. Fi tanaulihi, katika kuvaa kwake viatu anaanza na kulia. Watarajulihi, na katika kutengeneza kwake nywele anaanza na kulia kulia. Watuhurihi, na katika kujitoharisha kwake udhu na yale majosho mengine ambayo ni ya kuoga, kulia kulia. Wa fi sha'nihi kullihi, lakini akipendezwa na kulia kulia katika mambo yake yote. Hadithi hii kwanza inatuonesha kuwa Mtume alayhi salatu wasalam, kwa neno la mama yetu Aisha, kana alikuwa, ni kuwa tendo lake lilikuwa ni tendo endelevu na wala lilikuwa halikatiki. Wale watu ambao ni shurahul hadith wanasema lafdhu kana yadullu ala ad-dawam, yadullu ala ad-dawami wal muwadhabati wal istimrar. Tamko linaonesha kudumu na kuendelea. Ilikuwa maisha yake yeye anapendezwa na kuanza na kuliani kuliani.
Haya, hiyo moja. Lakini mbili, hadithi hii inatufundisha kuwa ni sunna kuanza kuliani katika kuosha viungo vya udhu ambavyo ni viungo viwili viwili. Ni sunna, yustahabu tayammunu fi ghasli a'dha'i alwudhu. Inatufundisha kuwa ni jambo la sunna kuenda na kulia kulia katika kuosha viungo vya udhu. Kwa hiyo mathalan tuna mikono miwili, uanze na wapi? Na kuliani, alafu uende kushoto. Tuna miguu miwili, anza na mguu wa kulia na uende mguu wa kushoto. Na nini nyingine? Vingine ni viwili viwili, lakini tunaviosha kwa pamoja. Tujalie tuna masikio mawili, tunaosha tunapaka kwa mara moja. Lakini mtu ana mkono huo, ana mkono mmoja, achote alafu apake. Ikiwa na mkono mmoja na viungo ni viwili, kana nabiyu sallallahu alayhi wasallam yu'jibuhu tayammun, ataanza kupaka na kulia, kisha ende kushoto. Nafikiri tunaelewa vizuri. Kwa hiyo anatufundisha hivyo. Lakini imekuja hadithi nyingine, riwaya nyingine, riwaya ya Abu Daud. Amepokea hadithi ambayo ni hadithi ya Abu Huraira radhiyallahu anhu. Anasema Mtume alayhi salatu wasalam amesema, idha labistum wa idha tawadda'tum fabda'u biayaminikum, mkivaa na mkitawadha anzeni na kuliani kwenu. Kama mnavaa muanze na kulia kulia. Unavaa kiatu, anza na kiatu cha kulia, uende kushoto. Unavaa mathalan, unavaa ni mwanamke labda anavaa bangili, aanze kuvaa bangili mkono wa kuliani, akimaliza aende mkono wa kushoto. Anataka kuvaa hereni, avae hereni kwa mkono upande wa kuliani kwanza, amalizie upande wa kushoto. Idha labistum, mkivaa. Wa idha tawadha'tum, hata sisi wakati tunavaa suruali, unaingiza mguu upande wa kulia kwanza, alafu baadaye unaenda kushotoni. Idha labistum. Lakini mkitawadha, fabda'u biayaminikum. Riwaya nyingine fabda'u bimayaminikum, yani ayman si ndio kushoto, kulia ina jamu mbili, ima useme ayman ayamin, ayman mayamin. Ndio maana zimekuja riwaya mara mbili. Fabda'u biayaminikum, anzeni na kuliani, viungo vya kuliani. Kama mnaoga, mnavaa au mnatawadha. Hadithi hii ni hadithi ambayo imetolewa na Abu Daud ikiwa ni hadithi nambari 4141. Mpokezi wa hadithi hiyo kutoka kwa Mtume alayhi salatu wasalam ni nani? Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu wa arda. Kwa hiyo kuanza na kushoto ni mukhalafatu sunna. Hadithi hii unapoiangalia inawakosoa watu wengi ambao huvaa saa sani moja anaivaa kwenye mkono wa kushoto, anakuwa amekhalifu sunna. Pete ni moja, lakini akianza kuvaa anavaa upande wa kushoto, mkono wa kushoto, anakuwa kwa hilo amekhalifu sunna.
Na tunaona wengi mfano kama upande wa saa, ni kama wanadamu wameafikiana wengi kabla ya kukaa pamoja, wa kijijini, wa mjini, wa wilayani, wakivaa watu wanavaa pete, wanavaa nini? Saa mkono wa nini? Wa kushoto. Ni kukhalifu sunna ya Bwana Mtume alayhi salatu wasallam. Vaa mkono wa nini? Mkono wa kuliani. Kana an-nabii sallallahu alayhi wasallam yujibuhu at-tayammum. Sasa hapa ukiangalia hadithi unaona kama hadithi imefinya baadhi ya vitu, kwa sababu imetaja baadhi ya vitu hapa katika kuvaa kwake viatu, kisha akataja baada ya viatu akataja watarajulihi, na katika kutengeneza kwake nywele. Mtume alayhi salatu wasallam anafuga nywele, kwa anazigawa makundi mangapi? Mawili, nyingine analia huku, nyingine analia huku. Kwa kama anatengeneza, anaanza kutengeneza upande wa kuliani, na kama ni mke wake anatengeneza, anamwambia anza na kulia. Si mnakumbuka nyinyi Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa amekaa itikafu, alafu akaweka akaegemea dirishani, akawa anatengeneza nywele. Anza kulia ndio uende wapi? Kushoto, katika kutengeneza nywele. Kisha akasema watuhurihi. Watuhurihi hapa kunaingia vitu viwili, kuna taharatun sughra na kuna taharatun kubra. Kuna tahara ndogo na kuna tahara kubwa. Tahara ndogo ni ile ambayo inapokuwa imekosekana, wewe ni kuosha baadhi ya viungo tu, unakuwa umeipata hiyo tahara. Na hiyo tahara ndogo hujulikana kwa jina la udhu. Udhu ndio tahara ndogo ambayo inahusika na baadhi ya viungo. Unaosha uso wako, unaosha mikono yako, unapaka kichwa chako na masikio, alafu unaosha miguu yako. Umepata nini? Umepata tahara tayari. Lakini inaitwaje? Taharatun sughra, tahara ndogo, kwa kuwa inahusika na viungo maalum. Alafu kuna taharatun kubra, kuna tahara kubwa. Tahara kubwa hii imeitwa hivyo kwa sababu inahusika na viungo vyote. Alafu Mtume akasema vitu vingine hata sio viungo. Nywele ni kiungo? Nisaidieni, ni kiungo? Vitu vingine sio viungo. Sasa kila nywele, kila unywele una janaba. Kwa hiyo ukishika kwamba kila unywele una janaba, kila unywele una hedhi na kila unywele una nifasi. Ndio la wanawake hukosea sana, akienda kuoga josho la hedhi anaithamini nywele yake aliyokwenda kuisuka saluni kuliko tahara. Anachukua mfuko wa rambo anavaa kichwani, pa anaenda kuoga. Mtume alayhi salatu wasallam kwenye hadithi anasema kila unywele umebeba janaba. Kwa nini? Kwa sababu tahara kubwa ni ya viungo vyote kwa sehemu ya nje. Masikio yapate maji, ngozi ipate maji, nywele pia, kwa sababu imeshikana na nini? Na ngozi, lazima ipate maji, lazima. Tena naambiwa kama imepaka zile zaitwaje zile rangi, acha piko zinapitisha maji. Kama amezipaka zile kwenye makucha, zile rangi zile zinazuia maji. Akitoka pale anatoka na janaba lake. Kwa sababu gani? Yajibu fi ghasli min aljanabati ta'mimul jismi bilma, ni lazima katika kuoga kiwiliwili chote kienee maji. Sasa tunakumbuka vizuri kwamba zamani watu walikuwa wanatumia kata, na Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa anatumia nini? Kata. Akiwa anatumia kata, anaanza kwanza anaosha nini? Viganja. Akimaliza anaosha wapi? Anaosha sehemu ya siri. Si anaoga? Akimaliza anaenda wapi? Anatawadha.
Udhu ule ule ambao unaushika ukiwa unataka kuswali. Akimaliza anaanza kuosha kichwa, kisha anakwenda upande wa kulia anaosha, kisha anakwenda upande wa kushoto anaosha mpaka chini, kisha anakuja sasa anamwagia katikati ili kueneza maji sehemu yote. Kwa hiyo alikuwa akianza na kuliani, na nilivyo katika tohara kubwa. Kwa hiyo kama ni hivyo, tohara ndogo pia imefanyaje? Imeingia na nini? Ni udhu. Kisha akasema wa fi sha'nihi kullihi, na katika mambo yake yote. Ukienda kwenye masala ya kula unaambiwa samillaha wa kul biyaminika wa kul mimma yalik, mtaje Allah kisha kula kwa mkono wako wa kulia na ule chakula kinachokuelekea. Sahani imekuja hivi, wakati mwingine unaangalia unaona nyama nzuri zimekaa ule upande pale pale, unavuka, umekhalifu. Hapo ni wakati unakula na wenzako. Ukiwa ni wewe mwenyewe una shida, si unasogeza tu, lakini unakula na wengine, omba ruhusa. Ndugu yangu, naomba msogezee nyama. Unavuka tu wewe, umekutana na mtu mkorofi na yeye anashika mkono, tulia, mgani hayo? Unaona sasa hiyo afishani kulikula, lakini afishani kullihi unamsalimia mtu, unamsalimia kwa mkono wa kulia, ndio afishani kullihi yaingia hapa. Unaingia kwako, sawa. Wafishani kullihi unaweza kutanguliza mguu wa kulia bila matatizo. Wafishanihi kullihi, sababu ukutana na mtu labda unatoa hela, na watu wengine kwa sababu ya hela anakuwa na jeuri, anatoa mkono wa kushoto, senti zipo na nyinyi mna shida, umefahamu? Anagawa mkono kwa kusudi tu, shika. Kuna mtu mwingine anapokea, ana shida, anapokea, ashapokea sasa, fai wewe. Akipokea sema fai wewe. Yaani bwana kuombea tu kwa sababu jamaa jeuri, lakini hela yake imeisha. Yaani unaweza kuwa unatoa hela halafu watu hawakusemi vizuri kwa sababu unatumia mkono wa kushoto. Umekhalifu hadithi wa fi sha'nihi kulli. Hivyo hivyo ukiwa unapokea, unapokea na mkono wa hapa. Ni kwenye vile vitu ambavyo unaweza kutoa kwa mkono wa kushoto kulia na kupokea kwa mkono wa kulia peke yake. Lakini ikionekana kitu chenyewe huwezi toa kwa mkono mmoja, mshirika nani hapo? Mkono wa kushoto. Al-Bassam katika kitabu chake Taisirul Allam alizungumza maneno haya: Al-yaminu jihatun mubarakatun fi musammaha, upande wa kulia ni upande uliobarikiwa katika jina lake. Fa ahlul yamin hum ahlul janna, watu wa kuliani akhira ni watu ambao wanahusika na pepo. Kama ju'ilat ash-shimalu lil umuri almustaqdhira, kama ambavyo mkono wa kushoto umejaliwa kuwa uhusike na vitu vibaya na vichafu. Wallati fiha, Wewe wakati unasoma Qur'an katika suratu, itakuwa suratul Waqia, wa ashabul yamin ma ashabul yamin, Allah subhanahu wa ta'ala amewataja watu wa peponi ni wale wa kuliani. Kwa upande wa kulia ni upande ambao umebarikiwa, na mkono wa kuliani umepata heshima kwa sababu tu umekaa upande uliobarikiwa. Naeleweka vizuri? Mkono wa kushoto ndio unashika vitu vichafu, lakini ikibidi hauwezi ukaviondoa vitu vichafu ila kwa kushirikiana mkono wa kulia. Mkono wa kulia huwa unafanyaje? Huwa na wenyewe unahusika. Mama anafua nguo, zina haja ndogo, zina haja kubwa, anatumia mikono mingapi? Miwili. Ila sasa wanazuoni wakaleta istithna, wanasema Mtume alayhi salatu wasalam alipotaja hii hadithi pia aliwafundisha masahaba kuna baadhi ya maeneo haingii wa fi sha'nihi kulli katika mambo yake yote. Kuna baadhi ya maeneo yamevuliwa. Mfano, kuingia chooni inaingia katika mambo yake yote, lakini ukiingia chooni amekwambiaje Mtume akafundisha, unatanguliza mguu wa kushoto, sio unaanza mguu wa kulia. Kwa kuna baadhi ya mambo mengine yamevuliwa, hayaingii katika kulia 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 kulia, kama vile kuingia wapi? Chooni. Unaingia na mguu wa kushoto, unatoka na mguu wa kulia. Hapo umeanza na nini? Umeanza na kushoto. Lakini unatoka msikitini, unatoka na mguu gani? Unaanza na mguu wa kushoto. Kwa kuna baadhi ya maeneo haingii wa fi sha'nihi kullihi. Katika mambo maeneo mengine ni wakati wewe unalazimika kushika vitu vichafu, mkono wa kulia upo na mkono wa kushoto upo, waambiwa hapo tanguliza mkono wa kushoto. Kwa hiyo kulihi sio kila kitu, kuna baadhi ya vitu vimefanyaje? Vimevuliwa. Sasa unaweza ukamtafuta hivyo, au vichafu vichafu unaweza kufanya tukavitafuta. Hadithi inayofuatia hapa, hii hadithi ni ndefu sana, mimi naona tuiache, tutakuja tuisome siku nyingine.
Niulize kidogo.
Ikawa kuna watu wana maswali, inshallah labda tuulizane hapa inshallah.
Na swali.
Nauliza kaka.
Kuna mtu nimemwomba hela akanipa kwa mkono wa kushoto, na mimi nimepokea mkono wa kushoto, na mimi nakuwa kwenye dhima ile ya kufuata ya sunna.
Aha. Sawa. Sisi kwenye Uislamu, al-insanu idha asaa ilaika tuhsinu ilayhi, mwanadamu akufanyia kosa wewe patia. Yaani akikosea yeye kwako wewe unafanyaje? Unafundishwa katika Uislamu fanyaje? Patia. Huenda kupatia kwako unaweza kuwa umempa tambihi kwamba sio kwangu tu, siku nyingine usifanye kwa mtu mwingine. Unapatia. Ni kama vile mfano inatokezea katika maisha ya ndoa. Nakuja swali, mimi mume wangu hanunuli nguo, mume wangu hatoi matumizi kwa wakati na ana uwezo, mume wangu hafanyi kadhaa, yaani majukumu yake hayatekelezi. Je, kwangu mimi ni wajibu kumtii? Unaambiwa ni wajibu wewe mwanamke umtii, kwa sababu kila mmoja ana upande wake. Upande wake yeye anatakiwa akuheshimu kwa kutumia yadun mubaraka, akuheshimu. Alipokuwa amekuvunjia heshima, wewe mheshimu, iwe kwako wewe umempa funzo.
Kuna baadhi ya maeneo Allah ameyataja, mtu akikufanyia hivi almushakala, kataja hivyo Allah, kama vile kisasi, mtu akikutoa jicho na wewe fanyaje? Ni kisasi, toa jicho lake, kata mguu na wewe kata nini kwenye kisasi, Allah bila. Ehe, lakini ukisoma kule mbele, aliye bora zaidi ni yule ambaye anasamehe. Yaani yule amekufanyia ubaya alafu wewe unasema mimi nataka ujira mkubwa sana kwako. Kwa hiyo yule ambaye amefanyiwa hivyo apokee, yeye anatakiwa apokee kwa mkono wa kuliani, kumpa funzo. Naam.
Nimesoma hadithi kwamba Mtume Muhammad sallam alikuwa na nywele nyingi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sasa swali langu mimi, katika maisha yake hakuwahi kuwa ananyoa, na kama alikuwa ananyoa, alikuwa ananyoa kwa kipindi gani au nyakati zipi?
Yeye anaweza kusema alikuwa ananyoa kipindi gani, kwa sijaipokea. Lakini alikuwa na nywele, sio kwamba alikuwa azinyoa, alikuwa azinyoa, lakini azinyoa kwa kadri zinabaki hivyo ndefu. Ushanielewa? Kwa sababu kama akiziacha zote, yeye alikuwa ni Mwarabu na nywele za Kiarabu zinakuwa zaidi. Kama zinaachwa sasa mpaka wapi? Alikuwa anazifunga ndefu. Kwa hiyo alikuwa kunyoa kwake ni kuzipunguza. Na nywele hizo ambazo tunaziita si nywele za singa zinakubali kufugika. Wakaja Afrika na wao wakawa wanatengeneza rumba. Siku hizi sioni, ukimuona ni mmoja mmoja. Amekaa hivi, akiingia ndani ya gari. Akiingia ndani ya gari anachukua siti yako na kwake. Nywele hivi mlima. Kwa sababu serikali zinasimama. Ndio utaona sisi Afrika wengi hatufugi nywele. Zinasimama wima hivi. Mpaka unakuwa haupendezi. Umeelewa? Ndio zinatolewa. Lakini mtu akuuliza kufuga nywele ni haramu au haifai, anasema inafaa. Fuga. Ushaelewa vizuri. Kwa Mtume alayhi salatu alikuwa na nywele nyingi, lakini alikuwa na ndevu nyingi. Ha? Hatutakiwi kushabihiana na kafara. Kuna vitu vingine al-aslu nini? Ni jawaz, lakini ikionekana tunafanana watu ambao ni makufari, tunaambiwa hapo hapana. Hata kwenye mavazi, mwanamke anatakiwa avae mavazi ambayo ni mavazi ya Kiislamu kwa Waislamu, asiende kuiga mitindo ya makufari. Kwa hiyo msingi unakuja hapo. Umenielewa ndugu yangu?
Katika kuvua viatu tunaanza kulia kushoto.
Aha, tunaanza na kushoto. Tunaanza na kulia, tunavua na kushoto. Na.
Mimi nilikuwa nauliza kuhusu, nauliza kwanza kulia. Sasa Allah tabaraka wa taala ametuumba kwa tofauti. Sasa kuna watu wengine kama sisi asli huu ndio mkono unatumika sana. Sasa ahlul ilmi wanasemaje, labda baadhi ya mambo tumezuiliwa au tutaingia kwenye makosa, ingawa Allah akatuumba automatically kutumia mkono huu. Na je, mtoto labda ukamwona anaelemea kwenye mkono wa kushoto kama kufuata mzee, unaweza ukamwadhibu labda ili kumpa mazoezi ya mkono wa kulia?
Aha. Kuna kisa cha sahaba aliambiwa tumia mkono wa kulia, akasema siwezi, akasema hautaweza, ukabaki hivyo hivyo. Hii kisa kinatuelimisha sasa, sawa? Ukiwa na mtoto ukaona anaelemea na mkono wa kushoto ndio rahisi kwake kuliko mkono wa kulia, fanya bidii wewe, jihad nini, jitihada binafsi, juhudi binafsi, aweze kutumia mkono wa kulia. Hiyo moja. Lakini mbili, kama itaonekana imeshindikana, bado kwenye baadhi ya mambo unaonekana mkono wa kushoto ndio mwepesi au mguu wa kulia ndio mwepesi, Hakikisha kwenye vile vitu vitukufu anatumia mkono wa kulia, kama vile kula, siruhusu kabisa kalia na mkono wa siruhusu. Kama vile kumsalimia mtu siruhusu. Kama vile kutoa nampa mtu kitu usiruhusu. Vile vitu ambavyo tunavizingatia kuwa mtu akivifanya akatumia mkono wa kushoto anaonekana ni wa ajabu na ana heshima. Hakikisha hapa kama ni kumpiga mpige. Kisa chake ni wapi? Alipokataa huyu sahaba kwamba siwezi, hautoweza, kuonesha kwamba mkono wa kulia una nafasi yake. Ni hivi. Kwa nini nimekwambia hivyo? Kwa sababu kuna watu ana mguu wa kulia na mguu wa kushoto, akiwa anacheza mguu wake rahisi ni mguu gani? Hivi kuna mtu hata mmoja atamlaumu hapo? Kuna mtu atamlaumu kwa nini anapiga mguu wa kushoto? Hakuna. Lakini mtoto yule akienda kumsalimia babu yake kwa mkono wa kushoto, unasemaje? Kwa hiyo vile vitu ambavyo ni vitukufu, hakikisha unamzoesha. Kwa sababu gani? Yawezekana akatengwa na watu kwa sababu hiyo. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Jazakumullahu khairan.